Naam, habari mwana Dodoma, habari mwana Tanzania, karibu sana. Hii ni RSM Media na leo hii tupo katika tukio maalum kabisa, tukio la wafanyabiashara ambalo linafanyika hapa Royal Village Hotel kuanzia mishale hii ya saa 6 kuelekea saa 7 mpaka saa 11, 12 mpaka jioni. Mimi naitwa Emmanuel Hayuma na hii ni RSM Media. Tukio ambalo linakwenda kufanyika leo hii mtazamaji, ni tukio ambalo linahusisha wafanyabiashara, mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara wa kati, lakini vile vile mfanyabiashara mkubwa, lakini vile vile hata ambaye sio mfanyabiashara. Kuna mambo mengi ambayo watakwenda kujifunza. Mimi naitwa Emmanuel Hayuma kama nilivyokuambia, na hii ni RSM Media. Sasa basi twende tukamsikilize mwandaaji na mkurugenzi wa Emma Woko, yeye ambaye ndio mwandaaji wa tukio hili kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika leo hii. Atatujuza kwa uchache nini ambayo tunatarajia siku hii ya leo. Karibu sana mkurugenzi wa Emma Woko, habari ya siku ya leo?
Salama kabisa.
Umependeza sana.
Ah, asante.
Hongera.
Nashukuru, asante.
Naam, tuambie leo hii tutarajie nini sisi ambao tunakwenda kuhudhuria tukio hili kubwa?
Asante. Kubwa kabisa tutarajie nyongeza katika mabadiliko chanya, naweza nikasema hivyo, kwa sababu sio tu kwamba tunakutana kwa ajili ya kujifunza, lakini kile tunachojifunza kinalenga nini hasa, ndio hasa tunachotamani kukifikisha, ambacho ni mabadiliko chanya katika kile tunachokifanya, na kama thimu yetu inavyosema kwamba kuongeza value katika biashara zetu ndicho ambacho tunatamani kukiona.
Naam, kwa wengine ambao bado hawajalifahamu tukio hili, hem tugusie kwa uchache mada ambazo zitakwenda kuongelewa siku hii ya leo, ili yule ambaye bado hajaweza kupata mwamko siku nyingine aweze kujua ni mambo gani ambayo leo hii yanakwenda kuongelewa na yeye atakuwa ameyakosa.
Asante sana. Mada kuu ambazo zitazungumziwa siku ya leo, kwanza tuna mada inayohusiana na masuala ya afya ya akili. Yaani ukiangalia katika mazingira ya kawaida kwa namna gani ambavyo suala zima la afya ya akili limekuwa likibebwa kwa taifa, yani kama ajenda moja yapo endelevu, sio tu kwa afya ya mtu mmoja mmoja, lakini hata katika muktadha wa kibiashara. Namna gani tunaweza tukacope na changamoto tunazozipata baada ya anguko, namna gani tunaweza tukacope na changamoto ambazo mwisho wa siku hatutakaa chini tukabweteka kwamba biashara imekufa basi, bali tuone namna gani ya kuweza kusonga mbele. Ndio maana tunaangalia kwa muktadha wa biashara hiyo swala la afya ya akili. Lakini sio hilo tu, tunaangalia namna gani hii value creation au kuongeza thamani katika biashara inagusa katika engo ya mmiliki mwenyewe wa biashara, lakini mnunuzi, lakini vile vile ile bidhaa ambayo tunaitoa. Hivi vyote, hiyo connection yake yote inaweza ikapelekea biashara kupanda au kushuka. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaweza kujua hiyo cycle pia inaendaje na namna gani basi tuweza tukapasua anga la biashara kwa kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaongeza thamani kwenye biashara yetu. Lakini pia changamoto kubwa ambayo huwa tunakuwa nayo katika masuala mazima ya fedha, mitaji, matumizi ya pesa, namna gani ya kuongeza au kufanya savings, kuhusiana na masuala mazima ya uwekezaji. Kwa hiyo hilo pia tutalizungumza katika siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo tuna wanenaji nguli kabisa, wazoefu kabisa. Kwa upande wa afya ya akili tuko na Coach James Mwang'amba, lakini kwa upande wa kupasua anga la biashara tuko na MC Ndimbo, ni MC lakini pia ana facilitate masuala ya biashara. Lakini pia tuko na mbobevu wa masuala ya mauzo na masoko, dada Faraja Mwakifuna. Kwa hiyo katika uzoefu wao tumeweza kukutanisha hiyo panel na kuweza kuona umuhimu wa kuweza kukutana na kujifunza kutoka kwao.
Kwa hiyo crew imeshiba kweli kweli.
Imeshiba haswa.
Basi wakaribishe ambao bado hawajaweza kuhudhuria siku hii ya leo.
Asante sana ndugu mwana Dodoma, napenda kukaribisha sana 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 katika Dodoma Business Forum ambayo inafanyika leo hii tarehe 30 hapa Royal Village Hotel. Na tuko hapa kuanzia muda huu mpaka jioni saa 11.